Ba mdogo, karibu ndani.
Stop! Hakuna mtu kuingia ndani, simameni hapo hapo.
Wewe, kwa nini umefika nyumbani kwangu? Simekukataza wewe? Hivi kwa nini una kelele?
Kwani nini kinaendelea hapa? Mbona mimi sielewi? Alafu mje
Amekumbwa na nini haijulikani.
Huyu ni nani?
Ba mdogo, achana naye huyu. Twende ndani.
Amekumbwa na nini haijulikani, ameleta kilio kwao. Na kutafuta mwanangu. Haijulikani kakutwa na nini au kimempata nini.
Chuchu, acha kulia.
Mwisho wake utaisha chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyimara. Huyu
Damzuri.
Mbona nigafurahi hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona nigafurahi, sikujua umia.
Chuchu, acha kulia. Kama nilivyokuambia awali, mjomba wako na Kiwembe tayari wameshaungana nguvu zao. Hivyo basi, yakubidi sana kuwa makini kwa sababu atakuumiza.
Damzuri, kwani kuna nini? Mbona mimi sielewi? Sielewi mimi.
Chuchu, hiyo hali ya kutokuongea kwako wewe, sababu kuu ni mjomba wako. Ila usijali Chuchu, kwa sasa hivi uko salama. Hivyo basi, fanya kile uwezavyo uweze kuonana na Kiberiti, kisha umwambie aweze kutafuta ule mdoli mle ndani, tuweze kujua ni wapi pa kuanzia kuweza kumsaidia Kinyota. Kingine Chuchu, mjomba wako kuna kitu anakihitaji kutoka kwa Kiwembe. Anahitaji kafara kubwa sana kutoka kwa Kiwembe, na kafara hiyo ni mtoto wa Kiwembe ili aweze kukamilisha nguvu zake za kichawi.
Damzuri, kumbe mjomba wangu ni mchawi. Na kwa nini sasa anamtaka Sikujua ili akamilishe uchawi wake?
Kwa sababu Sikujua ana nguvu kubwa sana za kichawi. Sikujua alipatikana siku ile tu baada ya wao kufungana katika kiapo chao cha kichawi, na ndipo mimba Sikujua ikatungwa. Kwa hiyo Sikujua ana nguvu kubwa sana, ana uwezo wa kumfanya mtu kuwa tajiri na pia ana uwezo wa kumfanya mtu kuwa mtu mbaya sana.
Sawa Damzuri, nimekuelewa na ninakushukuru sana, maana nilikuwa sielewi nifanyaje. Mjomba wangu mimi anasubutu kunifanyia kitendo kama hiki kwa sababu tu ili aweze kutimiza haja zake. Ila asante Damzuri.
Chuchu, wewe rudi nyumbani. Utakapofika nyumbani kuna chupa kubwa ya maji utaikuta kitandani. Atakaporudi Sikujua, hakikisha unampatia anywe. Huo ni ulinzi wake.
Sawa Damzuri, nimekuelewa.
Taharuki mtaani kwa kila mtu, anazungumza lake. Kijana
Cheni hii inatakiwa ivae Kiberiti na asiivue kamwe. Sasha, nenda kampatie Kiberiti hii cheni na umwambie asije akaivua kamwe. Akiivua yeye pamoja na mamake watakuwa kwenye hatari kubwa sana. Umenisikia Sasha?
Sawa Damzuri, nimekuelewa. Nitafanya kile ulichoniagiza.
Mama yako sina amani bila kukuona.
Unaweza kwenda.
Uchungu wa mzazi kwa mwanae, mwanangu rudi nyumbani.
Kuna kitu.
Kitu gani kinaendelea mpaka sasa hapo ndani?
Huku ndani wanataka niondoke humu ndani, nirudi nyumbani, na mimi sipo tayari kuondoka humu ndani.
Na wewe umefikiriaje? Au wazo lako ni lile lile?
Wazo langu lipo lile lile, siwezi nikabadilisha. Mimi siwezi nikaondoka hapa, hapa ni kwangu.
Sawa, hilo limeisha, ila cha kufanya sasa, unatakiwa upate nywele za utosini za yule mama na huyo binti, alafu unikabidhi, mimi nitajua nifanye nini.
Sawa, hilo jambo jepesi sana kwangu, si unanijua? Nikitaka jambo langu liende, nitafanya kitu chochote kile kwa gharama yoyote ile, ili mradi mambo yangu yaniendee sawa. Sitakubali kushindwa.
Sawa, jitahidi unapochukua hivyo vitu asikushtukie mtu mwingine yoyote, maana kwa jinsi ninavyoona darubini zangu na ninavyoona mbele ya macho yangu, wale wanahangaikia kutafuta mdoli. Kwa hiyo kuwa makini, kwa sababu washaanza kukuhisi vibaya, si unanielewa?
Mimi niko makini sana na mdoli hawatauona.
Sawa.
Ayulikani kakutwa na nini au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa
Kiberiti.
mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima raha. Huyu kinyota.
Najua unajiuliza nimejuaje jina lako, ila nataka kukupa taarifa, huko unakoelekea sio sehemu sahihi. Najua kama unamfuata mamako, ila ninakushauri urudi nyumbani kwa kakako mara moja, maana yule mzee uliyemwacha na wifi yako sio mtu mzuri.
Samani dada, hivi jina langu umelijuaje? Na umejuaje kama naenda nyumbani kwa mama? Alafu kingine, hii taarifa ya kuwa nimemwacha mzee nyumbani na wifi yangu umeijuajuaje?
Nisikilize binti, acha kuwa mbishi, nisikilize mimi nakwambia nini. Acha huko unakoenda na urudi nyumbani kwa kakako haraka sana, maana utanishukuru baadaye.
Hivi dada katokea wapi? Mbona sijawahi kumuona? Alafu hii taarifa kaitoa wapi? Basi sawa, nisiwe mbishi. Ngoja niende nyumbani.
Moto unawaka.
Kiwembe, imekuwa kuwaje kumkuta huyu mzee hapa?
Sikiliza, nipo hapa kwa kazi maalum, siko bulebule kama unavyofikiria.
Basi sawa. Kiwembe, nakuomba mara moja, nina mazungumzo na wewe.
Sikiliza, huyu kwa sasa hivi hana mazungumzo na mtu mwingine yoyote. Kuna kazi anaifanya hadi aimalize hiyo kazi. Sio kama tunaelewana? Huruhusiwi kuzungumza na mtu yoyote kwa sasa hivi. Alafu wewe Nilikuahidi nitakupa dawa ili utumie na uje ukae sawa. Ni vyema sasa hivi ungekuwa uko nyumbani na kuitumia hiyo dawa na mazingira mengine ya kuyafanya, ukafurahia na mkeo. Hicho unachokitafuta kwako hakina maana yoyote. Ni vyema ukaondoka ukarudi nyumbani kwako.
Mjomba, itawezekanaje wakati huyu mwanamke ndo tiba yangu mimi?
Natambua vizuri tu, ila fuata nilichokuagiza. Kwa sasa hivi huyu hawezi kuzungumza na wewe kwa lolote. Ni vyema ukaondoka. Kiwembe, twende ndani.
Huyu mzee huyu.
Chuchu, hapa ndo kwao na Kinyota. Mama yake anaishi hapa.
Oh.
Odi. Mama.
Oh, mama huyo.
Karibuni.
Asante. Mama, mimi nimekuja hapa ila sio mkaaji. Na kilichonileta kuja kukupa taarifa, kuna kazi ya kufanya ya umuhimu sana. Unajua mama, pale ndani kwa mwanao kuna mdoli. Na huo mdoli ndio chanzo kikuu cha Kinyota kuwa chizi. Sasa basi mamangu, tufanye tufanyavyo tuweze kuupata ule mdoli. Au ikiwezekana kama wewe hauwezi, mshirikishe hata Kiberiti aweze kupekua mule ndani na aweze kuupata huo mdoli. Tutakuwa tumemkomboa Kinyota kwenye ile hali ya uchizi na atakuwa sawa mama.
Mdoli kule ndani kwa Kinyota. Mbona mnanichanganya? Hebu nieleweshe vizuri hapo mwanangu.
Mama, ngoja nikueleweshe vizuri uelewe. Huo mdoli ndio ambao Kiwembe anautumia kwenye mambo yake ya kishirikina. Sasa basi, na ni huo huo mdoli ndiye kivuli cha mwanao. Tukifanikisha tu kuupata, Kinyota atakuwa sawa mama yangu.
Mwanangu, nimekusikia. Mimi nilikuwa nimekuja mara moja huko nyumbani. Narudi kwa Kinyota sasa hivi. Nitampa maelekezo Kibiriti, atalifanyia kazi. Sawa mwanangu?
Sawa, tumekuelewa mama. Sisi wacha tuondoke.
Mimi nikutakia kila la heri muweze kufanikisha ili kijana wako akae sawa.
Sawa mwanangu, nashukuruni kwa taarifa hizo.
Kwa heri mama.
Ee Mungu.
We kaka, hebu njoo mara moja. Najua huko ulikotoka umetoka umevurugwa, lakini nataka nikushauri kitu. Yule mjomba wako kakuahidi kukusaidia, lakini lengo lake sio hilo, wala hana mpango wa kukusaidia.
Dada, naomba nikuulize kitu. Wewe umejuaje? Au wewe ulikuwepo pale?
Nisikilize kakaangu, mimi nina mengi nayajua kuhusu wewe. Ukitaka kujua inabidi unitafute ili nikusaidie. Na pale ulipomuona mjomba wako hapana jema, kuna mipango mibaya wanaipanga. Na kusisitizia, inatakiwa unitafute ili niweze kukusaidia. Kwa heri.
Se. Kila siku nakutana na majanga tu. Leo mwembamba, kesho mweupe, kesho kutwa mzee. Nafika wapi mimi? Hata nashindwa kuelewa kabisa. Haya mambo yataisha lini? Ah.
Toka wapi? Ah, ulifuata mamako eh? Sasa kwa nini umerudi hapa? Si ungebaki huko huko kwa mamako?
Nisikilize wewe. Mchezo wako unaocheza na babako mdogo nimeshaugundua.
Ah, kumbe umegundua eh? Kinachofuata. Sasa usijaribu kutembea usiku kwa miba uliyoiona mchana, itakuchoma.
Kiwembe, kipindi wewe unachochea iwake, kumbuka na mimi napuliza iwake vile vile. Siku zote dawa ya moto ni moto, na utamu wa ngoma ingia kati ucheze, usisubirie kusimuliwa. Mpe salamu huyo mzee, kwa kibiriti kimejaa na njiti zipo za kutosha. Wachawi wakubwa nyie.
Huyu anajiamini nini huyu? Ah, subiri kwanza nifanye uchunguzi, nitagundua tu.
Taharuki mtaani kwa kila mtu, anazungumza lake. Kijana aliyekuwa na hekima leo kawa wa majalalani. Amekumbwa na nini haijulikani, ameleta kilio kwao nyumbani. Na kutafuta mwanangu, mama yako sina amani bila kukuona. Uko wapi kinyota wangu? Uchungu wa mzazi kwa mwanae. Mwanangu rudi nyumbani, na kuita wewe mama, na kutafuta, uko wapi? Fanya urudi uniambie, nani alokutendea huo ubaya? Kwa Muumba na kuombea upone haraka kinyota mwanangu, hili nalo litapita. Mungu Baba atasahihisha, utakuwa sawa, yote yatapita. Mungu Baba atakurudisha, hili nalo litapita. Mungu Baba atasahihisha, utakuwa sawa, yote yatapita. Mungu Baba atakurudisha. Maumivu yaso kifani kwa sikujua, msaada wake huonekani. Anachomwa na jua, hana pa kwenda kilio.